Mbinu ya tano: jambo moja mahususi kwa kuongeza uwezo wako ili ufikie kilele cha mafanikio. Larry Bird alijulikana kuwa mchezaji wa kawaida sana katika mpira wa kikapu hadi pale alipoamua kufanya kitu kisicho cha kawaida. Baada ya kujigundua kuwa yeye si mtu mwenye kipaji cha kipekee sana katika mpira wa kikapu basketball, aliamua kufanya kitu cha ziada ili kuhakikisha ndoto yake inatimia. Aliamua kuwa kila siku asubuhi kabla hajaenda shule awe anarusha mipira 500 akijaribu kufunga katika mazoezi yake binafsi. Baada ya muda, Larry alijulikana kama ni mchezaji hodari wa mitupo ya mipira, consistent free throw shooter, na alisaidia timu yake ya Boston Celtics kushinda taji la dunia mara tatu. Hivi ndivyo nidhamu na juhudi inavyoweza kumfanya mtu afanikiwe. Wengi wetu tunafikiri kuwa uwezo na mafanikio ya kipekee huja kwa sababu tuna kipaji fulani, na hii imesababisha wengi kufikiri kuwa hawawezi kufanikiwa kwa sababu hawana kipaji kabisa. Kuna watu wengi wenye vipaji ila hawana nidhamu na wameshindwa kufanikiwa. Kuna watu wengi vipaji vyao ni vidogo ila nidhamu yao imewasaidia kufika mbali. Kuna wengi wenye sauti nzuri ila wamepitwa kwa mafanikio na watu wenye sauti zisizo nzuri kama wao ila wana juhudi kubwa kuliko wao wenye sauti nzuri. Mimi si mchambuzi hodari sana wa masuala ya mchezo wa mpira wa miguu, ila katika majadiliano fulani ya uchambuzi wa uwezo wa wachezaji nilisikia wakisema kuwa Messi anang'ara kutokana na kipaji chake na Ronaldo anang'ara kutokana na juhudi zake. Hapa walipokuwa wanajadili wachezaji bora zaidi, Lionel Messi kutoka nchini Argentina na Cristiano Ronaldo kutoka nchi ya Ureno. Jambo la msingi hapa ni kuwa mara unapogundua unapungukiwa uwezo fulani, fanya juhudi mara mbili kuliko mtu wa kawaida. Mambo matatu ya kuzingatia katika kujenga uwezo wako ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, tambua uwezo wa umuhimu unaohitaji. Hebu jiulize, ni uwezo gani ambao ukiuongeza leo utafanya thamani yako iwe maradufu katika biashara yako, kazini kwako, shuleni na kadhalika. Ukishatambua uwezo huo, anza kufanyia kazi kila siku. Utashangaa baada ya muda umekuwa master, umekuwa mtaalam katika jambo hilo na mafanikio yako yataanza kuonekana. Swala la pili la kuangalia, usiache hadi umeona matokeo. Kumbuka kuwa uwezo tunaotafuta huwezi kujenga kwa siku moja, ni mchakato wa muda mrefu. Usiache kuongeza uwezo wako hadi utakapoona matokeo ya kile unachokifanya. Jambo la tatu la kuzingatia katika kujenga uwezo wako, usihangaike kutafuta kukubalika. Toa matokeo. Usiwe mtu wa kuhangaika kutaka kuonyesha na kuonekana kwa kile unachoweza kufanya. Kubali kutoonekana kwa muda kidogo ili ujenge uwezo wako thabiti, na siku ukija kuonekana, basi uwezo wako utazungumza kwa niaba yako. Watu wengi wamekufa wakiwa bado hawajafikia kiwango cha juu cha mafanikio yao kwa sababu hawakuwa tayari kufanya alichofanya Larry Bird. Kila unapoanza siku yako, usikubali kuyumbishwa na jambo lolote lile. Weka mkazo katika kujenga uwezo wako bila kukata tamaa. Je, wewe leo unajenga uwezo gani katika maisha yako? See you at the top.